Leo ni tofauti kila kitu, tofauti view, tofauti na hata style, the way ambavyo tunaamuaga kufanya vitu vyetu bana. Hatunaga formula. Leo ni Ijumaa na tunakuja na vitu fulani hivi, it's Black Friday or something, I don't know man.
Yeah. Full High Friday.
You got me man. So leo tunafanya show nje, tunapiga story hapa na P Mawenge tukiwa nje, we enjoying fresh air na vitu kama hivyo, si ndio?
Chi. Yeah. Chi chi.
P Mawenge, mambo vipi?
Bwana poa kabisa, yani 2016 tuko vizuri yani mpaka noma.
Tuko vizuri? Unajionaje na hali hapa nje?
Bwana mimi nashukuru, alafu nimefurahi sana kwa sababu nafikiri mimi ndo mtu wa kwanza ku bless hapa nje.
Yeah. Unanielewa sasa?
Nimetisha.
Yeah, man, sema bad news ambayo nataka nimpe P Mawenge ni kwamba inawezekana akawa ni mtu wa kwanza kubless hapa nje, sema hatuna formula, hatutabiliki zege.
Yeah.
Inawezekana kesho akaja mwingine akawa wa kwanza kubless sehemu nyingine, you know?
Aya.
To that.
Vitu kama hivyo man. So karibu sana kwenye Zege mzee wangu.
Bwana nashukuru sana ise.
Ijumaa vipi?
Ijumaa iko poa na Mungu ametubariki, tumeikuta ikiwa sawa na sisi tukiwa sawa vile vile.
Au sio?
Yes.
Unakunywa nini hapo tuonjeshe?
Bwana yeye, hii ni wine na sitaki kuwaonjesha. Nitawaonjesha wimbo wangu tu.
DJ 20 tuko na P Mawenge na ni Ijumaa ya michano, zege la michano. So let's do thumbs and tutakuja kupiga story baadaye na P Mawenge. Sasa hivi inabidi usikie kile ambacho anakifanya best on the mic, au sio?
Bo.
Chi.
Zege mpaka saa 5.
Yeah. Wenge.
P Mawenge one time.
1 2 yo. Sikia, kila skani kila mtaa. Wapinzani wanashangaa kuona vile na gani kama kichaa, wakiambiwa washindane nami wanakataa, wanajua kuwa sina mpinzani kwenye jukwaa.
Hey. Hey.
Wameshafeli wanasema game mbaya, bora wabane pua washindwe ku respire.
Ah.
Bila kipingamizi na itawala empire, na sijui siku gani nitakuja ku expire. Don't rhyme slogan ndo inanipa power za kupiga dunk, rim ya rap kama Mike Jordan.
Hey. Hey.
Waga sikosei, waga sipotei, mistari ingekuwa bidhaa ya kwangu ingepanda bei. Mawenge.
Hey.
Hawaleti gozi anga zangu miso 26 na wala sio tozi kama nyando. Wakali wao ndo wanyonge pande zangu, ndo maana sijali, acha tu nisonge na wanangu.
Ah, yeah.
Yeah.
Zege la michano one time, tuko na P Mawenge pon Zege. Let's do this.
Here we go, here we go, here we go. Yeah. Bomb Bronx, baby. Wenge. Let's go again. See, every rapper now is sweating. Like I switched off ACs, but truth women on a real GOAT, the voice of Africa.
Hey.
VOA kid, I'm from the rap hood where amigos ain't. Kauna ni mudu si uombe tushindanishwe, ni kunyuke, ni kugonge vikombe, ni kukalishe, talk shit about me. Ila uombe sikamatike, nitakupiga ngumi kidakakonge ni I'm here for dough, I don't do rap to impress.
What?
My Cleopatra waiting for that to bring cash. I'm on a straight line, no time for mistakes. Plus I give you ways and I don't ask for respect.
Hey.
Mimi niko real, sio mikogo chai. Najua shuba cheki ngozi kaya crocodile. So nyi mnapenda watu fuck shobo guys, watu wametafuta kwa jasho. You get Shavurugo staki branda branda now. Chapa makofi tu madogo namba brother zao. Mawenge so mtu wa kutakataka madharau na mwogopa Mungu sio vipaka paka na manyao.
Fuck that.
Nanyweshwa tu vipombe pana mabosi. Najambia mashuzi vitambaa vya makochi na hit song wakiziandaa bado shoti timu weni wote hao mkizubai itawakosa.
What? Talk, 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 talk.
Mawenge. Bwana, hii hapa ni straight out Kawe Beach, Dar es Salaam yo. Zege disturbing them airs 2016 na Gama Main Man Grey 4.
Ah, yeah.
Tuko na P Mawenge on this one.
Hey!
DJ 20 on wheels Mawenge.
Hey!
Say we always yo.
Let's go. Hey! Yeah.
All the way up.
Nilianza rap game na mingi misuko suko, nimekata ringi, sina hata shilingi kwenye
Hey.
E.
watu wakatangaza habari mbaya kunihusu kwamba nitafeli, labda nimekwaya au kiduku, sikujali. Nikawa nasonga na miti kasi, nikaza ni siku nikishagonga kisiki basi, ila kwa neema tele za Mungu na kwenda dezo na sitaki
Wait. Hey.
I'm all the way.
wanadata mapaparazi na mabisho napataje do na sitangazwi kwenye mashow, wanaulizana na yachota wapi mafao, kumbe ukitoa rap mimi na harakati kibao.
What?
Nikaongeza juhudi bidii plus nia, nikakaza buti ili nidumu kwa tasnia, na sasa kwenye jopo la MCs kama mia, chochote nitakachosema jamii na nisikia.
Chee. Wanaminia.
Yeah, I'm all the way up.
Nanisikia Mawenge.
I'm all the way up.
Mawenge
Hey.
I'm all the way up. Bwana zege zege 1 2
na Zege.
Mawenge.
zege hiyo.
One time, yeah.
Yeah. We go again.
P Mawenge with disturbing man. Tuko hapa hadi saa 5 kamili ya usiku, zege la michano one time full high day yo.
Yeah. 1 2. Tunaelewa eh?
Yeah.
Okay. Naweza kuwa na nyimbo nyingi. Sikia. 1 2.
Yeah.
Naweza kuwa na nyimbo tele. Je, ukafanya nyingi la zote kelele zaidi ya kengele ya misanya bingi. Mimi nitadumu hadi milele kwa misingi hadi siku na vishwa suti tai mbele kama dingi. Kinitabuta ina kwere man. Waulize wanaonijua kwenye rap niko very fine. Tena waga sioni gere man. Sumu ya marapa mimi ya mapenzi muulizeni Bele 9.
Chi chi.
Shuba waamini na waganda kisawasawa zaidi ya ruba mwilini na
Ah, yeah.
ziko chini sana zaidi ya 1 2 Zege yo.
Nachana mpaka tunaogopa, kwani una hasira na nani?
Wajua ikiwa time ya kuchana inabidi uchane kweli.
Yeah.
Mm.
Alafu ikiwa ni time tu ya pleasure, yeah, inabidi urelax tu.
Yeah.
Yeah, man.
Sasa hii ilikuwa ni time ya kuchana yani.
So ilibidi uchane.
Ibidi nichane.
Eh bwana, mmemsikia kichana, tuambie chochote kuhusu Mawenge. 0759 18 88 88. Dondoka kwenye Instagram page yetu ni TimesFMTZ. Unaweza kaenda pia kwa main_greypo na ukatuambia unataka kujua nini kutoka kwa P Mawenge, then sitamuuliza kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako, au sio?
Chi chi. Yeah, man.
So nionjeshe ile ikawaje Mawenge, maana ukisikia nionjeshe unasikia vitu tofauti from beat, from content, unajua tunajua Mawenge ni kikosi kazi ujue.
Mm. Yeah.
Omba wana wangenitimua.
Unasoma we unatali ni kikosi kazi, sio poa.
Sio poa.
Nionjeshe imekuwa ni ya tofauti sana na sio surprise kwa Mawenge, ila imekuwa ni mwendelezo kwa sababu ukija kama Piskali na nini ni aina
Ndio.
Yeah.
fulani vya muziki ambayo nadra ukutana na watu wakiimba, hasa kikosi kazi members.
Yes. Very true. Na sababu ya kufanya wimbo wa namna hiyo ama wa kufanya hivyo vyote ukijumlisha na Piskali ni kuwa before mimi hata sijawa rapper wala sijajua kuna kitu kinaitwa hip hop, sijajua kama kuna watu wanaitwa marapa.
Yeah.
Yeah.
Nikiwa dogo nimekuwa kwenye miziki ya namna tofauti.
Mm.
Mimi nimekuwa kwenye familia ambayo mzee wangu alikuwa anasikiliza sana Malingala, magoma fani ya Kongo.
Yeah.
Yeah.
Yes, mimi nimewajua hawa kina Werrason, watu wanawajua sasa hivi. Mimi nimewajua enzi za Wenge, BCBG huko.
Yeah.
Nimewajua watu kama Extra Music, nimewajua watu kama Zaiko Langalanga, watu kama Soukous Stars, kina Shimita wapiga gitaa, kina Diblo Dibala, kina
Na walikuwa na hatari lao, sio kwamba ni majina baba.
Where?
Oya, noma, noma. Kwa hiyo kina Yondo Sister watu wanawasikia kwenye miziki sasa hivi. Mimi nimesikiliza miziki yao, yani album zao ziko home za tape. Si ushaelewa eh?
Yeah.
Kwa nimekuwa huko. Sasa kuna time inafika unaweza ukakaa alafu ikaje sound ya Yondo Sister tu kichwani kwako. Alafu ukasema kwani hii sound nikiapply kwenye mziki wa sasa hivi kuna kosa kweli?
Yeah.
Yeah, man.
Ushaelewa. Kwa hiyo tuna bring back memories. Yaani kuna watu wakisikia wimbo wangu, kuna sehemu akisikiza anasema da, mdogo wangu umenirudisha zamani sana. Yaani kuna kitu nasikia kama nilikisikia miaka 30, 20 iliyopita.
Yeah.
Kabisa.
Umeona eh? Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunatakiwa tukifanye kwenye mziki.
Yeah.
Yaani tunarudisha uhai wa ile miziki ambayo watu walitaka ipotee ama ife.
Shit.
Tunataka tuwaambie kuwa ilikuwa ina make sense and ina make sense sasa hivi pia.
Mm. Yeah.
Bado ni relevant, vitu vinaishi.
Yeah, kwa hiyo mimi nilipopata hiyo sound ilikuja kichwani na nikawa naitengenezea melody, ikaja melody yake, nikaitafutia maneno kwenye kiitikio.
Yeah.
Sasa hapo nikapata maneno, then yale maneno ya kiitikio ndio yalifanya nirudi kuandika rasmi. Sasa naandika kuhusu nini ili ni relate na kiitikio nilichokitengeneza.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Wakati mara nyingi mimi huwa nilikuwa naandika tu mziki, then naangalia kiitikio atafanya nani au mimi mwenyewe nitakitengenezaje, lakini this time nilianza na kiitikio.
So ni ngoma yako ya kwanza pia kuanza kuandika kiitikio
Yeah.
Kiitikio ni ya kwanza kabisa, to be honest.
before verse.
Kabisa before verse.
Ngoma zako zote unaanza kuandika verse.
Zote naanza verse afu nasikiliza kiitikio hapa akae nani hapa au nitafanya mwenyewe nitakifanyaje, lakini verse tayari.
Yeah.
Ila hii nimeanza kiitikio then ndo nikarudi kwenye verse.
Kwenye Nionjeshe ndio umefanya kitu kama hicho kwa mara ya kwanza. Imekuonjesha kutamani labda ngoma yako nyingine inayokuja uanze kuandika kiitikio then verse, kwa sababu kuna kitu tofauti labda umekipata kwenye Nionjeshe.
Yeah, ni kweli na asilimia kama 90 ama above 90 za watu walioupenda wimbo wa Nionjeshe Wamependa sehemu ya kiitikio, huwezi amini.
Yeah. Okay.
Yaani kila mtu anasema dai kiitikio umeua sana. Hamna mtu anasema hizi verse umechana.
Yeah.
Yeah.
Watu wanasema hichi kiitikio umeua sana. Kwa hiyo nimegundua kumbe kuna haja ya kuweka nguvu kwenye kiitikio, then ndo urudi kwenye kuandika verse, kwa sababu watu wengi nimegundua wanasikiza sana kiitikio, then ndo verses zinakuja.
For sure.
Yeah man, P Mawenge kama ambavyo umesema, Nionjeshe imekuwa sound fulani vya tofauti sana. Kwa namna yoyote ile inawezekana Nionjeshe pia ni mfululizo wa zile joints ambazo zimekuwa inspired baada ya safari yako ya South Africa.
Na ni kweli, kwa sababu mimi nilipotoka South Africa wimbo nilio release ulikuwaga Ungeniambia.
Yeah. Ungeniambia, man.
Ungeniambia the whole verse ya kwanza niliimba kabisa.
One of my favorite.
Chorus nikaimba, then verse ya pili ndo nikachana ili watu wasije kusema kashasahau kuchana nini.
Yeah.
Machunda badi tena.
Kabisa. Kwa hiyo baada ya kutoka South Africa nilijifunza vitu vingi kule.
Yeah.
Nilijifunza kwamba huu muziki hauna limit.
True that.
Bongo tulijijengea mazingira ya kwamba unajua we ni hip hop, unajua we ni hip hop.
Kaza.
Na hiyo sio nzuri kabisa, kwa sababu mwisho wa siku we are doing music. Sisi
Yeah.
For sure.
tunafanya muziki, sisi hatufanyi hip hop, sisi
Yeah.
Yeah.
tunafanya muziki. Hip hop ni maisha wala sio muziki.
True that.
Yaani kuna watu hata hawachani, hawajui hata kuandika mstari mmoja, lakini wanaishi hip hop kuliko wachanaji wenyewe.
Lakini wanaishi hip hop. Man.
Unaelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo tusicompromise vitu, yaani usilazimishe utamaduni wa hip hop ukawa ni muziki.
Yeah. Yeah.
Muziki ni kitu kingine, then ule utamaduni utabaki kuwa kitu kingine.
True that.
Japokuwa wanasema ule utamaduni ukiwa apply kwenye muziki kuna namna zake, kuna some elements inabidi uzizingatie.
Yeah. True that.
Lakini according to dunia inavyoenda ina change, wale waliotuletea hip hop wenyewe they change according to mabadiliko ya kidunia yalivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo leo usishangae kumuona mtu kama Eminem ni the best MC ever. Yaani hao ma MC wao wote wanaonaga wao ndo noma kwenye boom bap. Eminem anagaragaza wote.
Wanamjua. True that.
Lakini Eminem akiamua anaweza kusema naimba tu leo, wala sichani.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu washaona sasa hivi kuna watu wanapenda wasikie naimba, wasikie mamelodi yangu, sio wasikie kila muda hey, yo you know what do.
Mistari mingi.
No, kwa hiyo pia sisi tunatakiwa tuelewe dunia inaenda kwa namna hizo kwenye upande wa muziki na sanaa kwa ujumla.
Nakubali.
Anakuwa msanii wa pili kuongea kitu kwenye zege. Last week tulikuwa na Wakazi, si ndio?
Yeah.
Akasema kitu ambacho anashauri wasanii kufanya ni sometimes kwenda sawa na dunia. Unanisoma? Yaani tukubali yale mabadiliko ili tuweze kufikia kile ambacho tunakitaka.
Mabadiliko.
Sasa bro, we kila siku
Kabisa. Umegangania misingi.
Mawenge sana wajua.
Sasa mimi wakati mwingine ambacho kinanikata zaidi ni kuwa yule mtu anayekuona wewe unazingua akufikia hata ukichana.
Yeah.
Yeah.
Yaani wale wanaosema mwanangu unazingua sasa hivi hata wakichana 10 bado hawanifikii. Sasa najiuliza sana, izingua ni mimi au ni nyinyi? Kwa sababu kuchana kwenyewe bado hamjajua.
Hamjajua.
Lakini huko mnapangangania kama mnavyomudu. Kwa wakati mwingine huwa unaangalia, unacheka, unaendelea na maisha mengine.
Yeah. True that.
Kwa sababu if you wanna do what they are doing, una uwezo wa kufanya kuliko wao. Na ukiamua kufanya hicho wanachosema unazingua, bado unakifanya vizuri na hawa hawawezi.
Yeah. True that, true that.
Kwa wakati mwingine tunawasikiliza, unapita kushoto, unaendelea na maisha mengine, then tutakutana mbele huko.
Unafanya yako tu.
Sema game ya hip hop Tanzania imebadilika hivi.
Nakubali.
Naona kuna vitu ambavyo vimechange kabisa, havikuwa vile before. Unaiona hiyo?
Nadhani mabadiliko ndo kama haya ambayo tunayaongea. Maana yangu ni kuwa, au kwa maana nayokurifaa wewe ni kuwa sasa hivi watu wameileta game ya hip hop kwenye namna ya kiburudani kuliko knowledge.
Yeah.
Nafikiri zamani ilivyokuja ilikuja knowledge, ilikuwa ni mafunzo tu, yani kwenye hip hop wewe unafunzwa tu.
Yeah.
Baba ni shule.
Yeah, ni shule,
Shule tu baba.
Yeah.
yani inatakiwa tu utoe shule, lakini imefika time tushafunzana sana.
Yeah.
Sasa ni break time. Hata shule tunaelimishwa, lakini kuna muda mwalimu anakuambia sasa karukeni rukeni.
Mapumziko kidogo.
Sasa hivi tunaruka ruka kidogo, tutarudi kufundisha baadaye.
Nimefeta tunarukaruka kidogo, si unajua?
So watu wanabidi wa switch kidogo ili waende sawa.
Yes, kabisa.
Ilikuwaje sasa Nionjeshe ngoma yako, mtu akienda ku search Google, unanisoma, inakuja Nionjeshe pale, lakini ukija sasa pale kwenye
Details.
maelezo details unakutana na ule wimbo ni wa Nay wa Mitego, sio P Mawenge tena.
Ilitokea tu mimi nikasema acha ni Google wimbo wangu afu nione results zinakujaje.
Yeah.
Yani ilitokea tu ghafla. Nilipo Google ndo nikagundua kuwa yani ile result ya kwanza kabisa ambayo ni kubwa pale juu inakuja clip ya video pale inaonekana ni ya kwangu, lakini details zinaonyesha
Yeah.
Nay wa Mitego.
ni wa Nay wa Mitego.
Yeah.
Lakini niliingia ndani kidogo nikagundua hii taarifa imekuwa imepandishwa na mtu. Umeona, some bloggers.
mtu wa blog nadhani ndo alipandisha hiyo taarifa. Kwa hiyo yeye ndo anataka kuidanganya dunia. So mimi nilipost ili kumalert kwa taarifa hii umeiweka vibaya, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo anaweza kwenda kufanya editing.
Yeah.
Kwa hiyo ukimapproach vibaya kwa namna ya kumkebei, kwa namna ya kumoffend, anaweza asibadilishe,
Yeah.
Yeah.
baki hivyo hivyo. Sasa tukasumbuana baadaye.
Yeah.
True that.
Kwa hiyo it's better nimemwambia tu kwamba mwanangu unaweza ukatugombanisha ujue. Kwa hiyo nafikiri ukafanye marekebisho. Si ushaelewa kwamba bwana huyu blogger atakuwa alionjeshwa nini? Sema so issue, acha na sisi tuendelee kuonjeshwa.
Tuendelee kuonyesha.
Kabisa.
Yeah.
Lakini kuna kitu ameenda wrong. Kwa hiyo maana yake yeye atakapopata taarifa, watu wakimwambia watu tumeangalia bwana kuna kitu umekizingua kule, atarudi kule kuweka sawa na maisha mengine yataendelea.
Yeah.
Kwa sababu
Yeah.
Yeah.
wao pia wanasababisha watu kupata taarifa zetu mitandaoni.
True that.
Kwa hiyo hana kosa kwa kuupload, ila anakosa kwa kuupload kitu
For sure.
Taarifa ambazo.
kisicho sahihi sana.
Yeah.
Yeah man. Kabisa.
Kama msanii ulivyoiona kwa mara ya kwanza, kwa sababu mwisho wa siku unajua ndoto ya kila msanii ni kwenda duniani. Unasoma. Unaenda sehemu kama Google ambayo tunaamini ndio kitu ambacho kinaweza ikawa unanisoma sijui.
Dunia
Maanake yeyote ambaye anatafuta kitu popote duniani inamletea majibu yale.
Google ndo sehemu ya kwanza.
Unanisoma, ni msanii unataka kufanya vitu vyako viende. Kama msanii, yani ulichukuliaje? Mbona mimi ni msanii, yani why this?
Kwanza kabisa mwenyewe tu nilijiambia kuwa pengine nimefanya kitu ambacho watu hawakutegemea kuwa mimi ndo naweza kukifanya. Kwa hiyo inawezekana hata yule alishtushwa ama alishindwa kuandika jina langu kwa sababu pengine hakutegemea kama ni mimi naweza kuwa nimefanya hiko kitu.
Kwa aliona mbona kafanya mambo ya
Yeah.
Yaani
nei huyu.
Mbona kama brand new, yeah.
alikuwa too excited. Ushaelewa eh?
Yeah.
Yaani alikuwa amefurahishwa au amepitilizwa na kile alichokiona ama alichokisikia mpaka ameshindwa kukubaliana nacho kwamba ni pia anaweza kuwa amekifanya hiki kitu. Kwa hiyo
Yeah.
Yeah.
inawezekana ile excitement yake ndio imemfanya ameenda tofauti. Kwa hiyo mimi kama msanii ni kweli ilinigusa kuona dunia nzima inaona hichi kitu sio changu, cha mtu mwingine. Lakini jibu la mwisho likaja kuwa inawezekana pia aliupload hii alikuwa yuko too excited mpaka akashindwa kukumbuka haraka haraka hichi kitu ni cha nani.
Yeah. True that.
Yes, kwa hiyo simlaumu, na ndio maana niliweka ile taarifa vile ili akijua ama akipata taarifa anaenda tu kurekebisha na mambo mengine yanaendelea.
Arekebishe. Kabisa. Mawenge, hivi Cleo ana umri gani sasa hivi?
Bwana ana miaka 2.5, lakini kila mtu ananiambia mtoto kama ana miaka 4 hivi.
Kama anakuwa haraka hivi.
Kuna vitu vinaenda faster.
Anakuwa haraka kiumri, lakini pia kiakili, ndio kitu ambacho namshukuru Mungu, sababu unakuta watoto wengi kuadapt mazingira inakuwa ni taratibu mno, lakini mwanangu ana adapt haraka mno.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Pato mpaka sasa hivi anajua what's right and what's wrong kwa mazingira yote ya mule ndani.
True that.
Kuna wakati mpaka mimi ananiambia, baba, chomeka vizuri hiyo simu kwenye umeme utarushwa.
Yeah.
Kwa hiyo unajua kabisa mtoto anajua kuna kurushwa kwenye umeme.
True that.
Yeah.
Inanipa moyo kwamba mtoto wangu kumbe sasa hivi kuna wakati unakuwa hauhofii hatari zinazomzunguka kwa sababu anaweza kuzikabili.
Yeah. Anajitambua vizuri.
Yes.
Uwepo wa Cleo music wise kwa P Mawenge umebadilisha nini?
Kwanza umefanya nijione mimi nimekuwa dingi sasa. Kwa hiyo hichi ninachokifanya nifanye pia kwa maslahi yangu, lakini kwa yule ambaye ananitegemea.
Kubwa hiyo.
Kwa hiyo inanipa unajua zamani ilikuwa Tony akiniambia, "Oya pie bwana, nina show yangu pale sehemu fulani, nataka uje bwana uamshe amshe pale."
Yeah.
Namwambia haina noma Tony. Nikiondoka kupatwa na muachaje?
Yeah.
Inanipa nguvu ya kuuliza hilo swali. Kabisa.
Kabisa.
Lakini zamani kwa nasema hapo Tony nakuja, sababu najua ni mimi mwenyewe tu ambaye nitaenda, nitaperform, nitarudi zangu, nitafanya jambo langu.
Yeah.
Lakini nikimwambia Tony kwa sababu Pato namwachaje, automatically yeye mwenyewe anaguswa na oya pi. So issue ni hilo tunalisolve hilo.
Kweli.
Wewe jiandae tu njoo.
Yeah.
Kwa nasema yes, basi huko Pato atacheka na mimi na perform kwenye.
Yeah. True that.
Kwa hiyo yani inanipa hiyo nguvu ya kuwa free kuongea kuhusiana na anachokiacha nyuma yangu.
Kinyamwezi.
Ebwana, si tuko na moja kati ya watu ambao wanaunda kundi la hip hop linalofanya vizuri sana Tanzania at the moment. Kikosi Kazi, P Mawenge yuko hapa ndani, au sio? So anything chochote ambacho unataka kujua kutoka kwa P Mawenge unaweza kutucheki 0759 18 88 88 kwenye Instagram ni TimesFMTZ.
True that.
Dondoka pia kwenye Instagram page yangu Tony_16 au ya _GreyPaul. Then utatuambia kile ambacho unataka kujua kutoka kwa Mawenge, sisi tutamuuliza, si ndio?
Chee.
Mawenge, sasa hivi naona kama Kikosi Kazi as crew mmekula pause kidogo kwenye swala la kurelease kazi za kundi.
Ni kweli.
Mnaachia kazi solo. Unaona Azma kaachia ngoma, kakushirikisha wewe na Nikki Mbishi pia.
Unasoma Stereo pia amekuwa akiachia videos, wewe pia umeachia ngoma. Hapa katikati mlikuwa mna back to back sana. Sasa hivi mmepause, mnafanya ngoma solo. Utaratibu wa kuachia kazi za kundi na utaratibu wa kuachia kazi as solo artist kwa Kikosi Kazi upoje?
Wakati tupo katika kazi za kundi, ikaonekana kuwa kuna watu kadhaa ndani ya kundi wanahitaji kurelease kazi zao solo, akiwemo Azma, Stereo, nafikiri na Mina Zaid wakati tunataka kurelease Piece Kali.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu tayari tushakuwa wanne, ni nusu ya kundi, tukaona basi sio issue, hebu endeleeni kurelease kazi zenu binafsi ili tukirudi turudi sasa na kundi na nguvu ya kundi.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna mwingine hapa alikuwa pia hajasema lakini anaona anaweza kuitumia hii nafasi, aitumie. Ndio maana unaona hata Nicky alitoa 999, okay, Mansuli akatoa bla bla, umeona eh?
Mm.
Na mimi pia na Zaidi ndo tukatoa Piskali, ambapo
Fiskali, yeah.
Fiskali, yeah.
baadaye Zaidi akatoa ile ya mapiano ya Hodi,
Yeah.
Yeah.
na mimi sasa hivi nimetoa Nionjeshe. Lakini mwisho wa siku kama watu kasoro Songa na One Incredible
Mm.
Yeah.
ndio hawaja release ya solo projects,
Yeah.
Yeah.
lakini tuliobaki sita wote tume release solo projects. Kwa hiyo nadhani wao kwa sababu hawana vitu vya karibu vya ku release kwa wao peke yao binafsi, so wao watatusubiri turudi tena kwenye kundi, ambapo tukirudi kwenye kundi sasa kuna bonge la ngoma linakuja, ni surprise.
Yeah. Ifike time. Yeah. Okay.
Chi-chi.
Bonge moja la mziki. Yaani ule ni mziki, sio wimbo, ule ni mziki.
Yeah.
Unajua kuna wimbo na mziki. Kwa hiyo Kikosi Kazi wanakuja na bonge la mziki, watu wajiandae sana kwa hilo. Ita disturb the peace
Mm.
Noma.
sana.
Watu watatafutana.
Yaani ni goma kali, idea kali, na msanii tuliyemshirikisha ama aliyeimba ni msanii mkubwa mkali sana Tanzania kwenye uimbaji. Kwa hiyo it's a very dope thing.
Lina namna yoyote ile inawagusa upande wa pili.
Yeah.
Linawagusa sana.
Wewe.
Hamna bwana, nimekuzingua.
Hey.
Nimekuzingua. Hamna, ni kitu ambacho kinahusu maisha ya watu wengi sana kwenye hii jamii, kwenye hizi jamii zetu na kwenye dunia kwa ujumla.
Yeah.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho kuna watu watasema da, hii kweli bro wangu mmoja ishatokea. Yaani hizo yani.
Ah, nikajua kidogo
Madongo namna gani?
Tumeachana na madisi kabisa kwa upande huo.
Kweli.
Madisi wamepumzika.
Ah, ni okay.
Nakubali. Speaking of that,
Acha wafanye kazi.
Sawa.
kuna kipindi hizo zilitengeneza tension fulani hivi ambayo tunaweza tukasema pia ili boost game. Kipindi kile cha futi 6 namna gani, unajua huku P Mawenge huku Nikki Mbishi, lakini pia ikaja ile ya Kikosi Kazi na Weusi. Unadhani hizi tension kuna haja ya kuwepo kwenye game ili kukuza pia game yetu zaidi?
Yes, kwenye hip hop kiukweli kabisa hizo ndo stunt zetu na ndo ambazo zinahitajika.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi nitafurahi kesho nikiona mtu kama Billnass amemdiss Mr Blue.
Yeah, yeah.
Okay.
Nitafurahi nikiona mtu kama Stamina amemdiss labda let's say Young Lunya. Yaani nitafurahi kwa sababu ile kwenye hip hop kwanza yule aliyedisiwa inamuongezea nguvu ya kutaka kuonekana yeye ni mkali kuliko aliyemdisi.
True that.
Maana yake atafanya kitu kikubwa na kikali.
Yeah.
Nimeona leo Young D kaposti video clip ambayo inamuonyesha DMX, I think alikuwa na nani, nimemsahau.
Ndio.
Walikuwa wanafanya kama versus battle hivi fulani.
Mm.
Unasoma hit song to hit song, you play yours, I play mine.
DMX alikuwa
Unasoma?
Okay, kama zile verses.
na Snoop.
Yeah man.
Yeah.
So Young D,
Nafikiri na Snoop basi.
Alikuwa na Snoop.
yeah, Young D akasema guys, mimi naiweka hiyo battle.
Okay.
Yaani rapper yeyote ambaye anadhani anaweza kabattle na mimi hit to hit, I'm there.
Yeah.
Tufanye hii battle.
Sasa hizo ndo stunt tunazitaka. Sio ushaelewa?
Yeah.
Sio zile stunt za zimataa washa. Zile sisi kwetu hamna.
Ah.
Sisi stunt zetu ni hizi.
Yeah.
Yeah, kwamba wewe unaonekana unaweza kuliko yule.
Yeah.
Haiwezekani, haiwezekani. Kwa watu wote wanakuwa attention kufuatilia ambacho mnakifanya kwa sababu kiko musical.
Yeah.
Hatutaki maisha binafsi yaingie kwenye muziki wetu.
Mm.
Huyu amebadilisha sita tu, ilikuwa K imekuwa J imekuwa L imekuwa. Sasa sisi hizo za nini?
Yeah, yeah.
Wakati mnachora mbona mtuambia?
True that. True that.
Sisi tuendelee na muziki wetu na stunt zetu ziwe kazi zetu. Chongo uendelee.